Sasa kwa hivyo sio mzuri kuua mtu kabla wewe hujajisafisha kwanza. Huwezi hukumu mtu kabla wewe hujakuwa msafi kwanza.
Unajua mkisema ati mtu vile anasema mtu anyongwe ama afanywe nini, hakuna haja juu hamta recover hiyo mtu, hamta recover pesa. Juu akishaingia ndani haitakuwa inawezekana kupatikana hiyo pesa. Mimi maoni yangu kusema tu kweli, washikwe tu vizuri, wapelekwe kule hiyo pesa ameweka hizo, mafanya kama serikali tuweke stand. Tuseme kama mtu amefanya makosa alete pesa. Kunyongwa ni baadaye, hiyo tuwezi kataa. Juu amenyanyasa wengi, amenyanyasa watu na pesa imepotea, vitu mingi inaweza fanyika na hiyo pesa. Juu stand ya Christianity hakuna haja ya kuchukua maisha ya mtu. Unajua hiyo hata Mungu.
Hufai kunyongwa. Ufisadi hufai kunyonga mtu. Kama wewe ni muuaji, uliua watu, watu walikuona kuwa watu ndio unafaa kunyongwa, lakini ufisadi wanafaa kushikwa waende wahukumiwe.
Lakini tukifuatilia kisheria, sheria ikifuatwa, juu ni makosa ambao walitenda, hawezi semekana ati wawe bure. Sheria ikifuatwa na mtu apatikane huyu mtu ako na makosa fulani, inafaa ifuatwe, lakini sio ati ipitishwe kwa namna vile ati mtu itakuwa anadhulumiwa ama wawe kivile haiwezekani ama haifai. Lakini kama ni sheria inafuatwa na ikutwe hii kitu inafaa itendeke, otherwise ni sheria, kwa sababu isipofuatiliwa sheria nobody will know vile maisha itaendelea na vile maneno ya kesho vile itakuwa.